E bwana mtazamaji wa Bongo Touch Online TV, leo tumekutana na Juma Lokole, moja kati ya watu maarufu sana, lakini pia ni mfanyakazi wa Wasafi FM. Juma, inakuwaje?
Shwari.
Kama kaa.
Poa, mambo yako?
Harakati zinaenda fresh kabisa.
Alhamdulillah.
Huu ni mwaka mpya.
Kabisa. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeuona mwaka. Bwana.
Nini tutegemee kitu kipya sasa kwa mwaka huu 2022?
Vitu ni vingi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na energy ya kutosha kabisa. Alafu 2022 zile dream zangu ambazo nilikuwa nazimalizia 2021, na imani mwaka huu inshallah nitamaliza kila kitu.
Mwaka huu tutegemee utaoa?
Kuoa ni ngumu. Kuoa ni moyo, kuoa ni wito. Tunaona kila siku ndoa zinavunjika. Bobu, hapana. Swala la kuoa hapana, ila tarajieni mazuri mengi makubwa kutoka kwangu, kuanzia kazi zangu, umbea na maisha yangu mwenyewe binafsi.
Niliona kuna posti moja ilipostiwa kwenye, I mean ni Wasafi waliposti nafikiri kitu kama hicho, waliandika kapo nyingi za mastaa ambazo zimevunjika, mimi zile kapo kubwa ambazo zimevunjika kwa mwaka 2021. Wewe kapo gani ambayo umeiona iliyovunjika kwa mwaka 2021 ilisumbua sana?
Ilisumbua. Kusumbua kwa kutrend mitandaoni au kwa ukubwa
Kwa kutrend, kwa kila kitu. Unajua kuna ile kwa ukubwa nguvu ya hiyo kapo ilivyokuwa mpaka walivyokuja kuachana.
2021 zipo nyingi, zipo nyingi. Mimi ukiniambia hivyo ambayo ilikuja likashtua, mimi naweza kuambia harusi ya Dida pia ilishtua kwa sababu aliolewa mwezi wa kwanza katika mwezi wa tatu. Kwa hiyo ni kapo ambayo ilishtua.
Hivi Dida kaachika?
Ndoa tayari marigea imeisha tena, hamna kitu, kila mtu na shughuli zake, kachukua 18 zake. Kwa hiyo inapofika tamati kila kitu, kila mtu achukue kona yake. Mradi tu msiachane kwa ubaya.
Nakubali. E bwana, kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana vinaendelea. Of course, mimi huwa napitia sana peji yako kama mwandishi wa habari na wewe ni moja kati ya watu ambao mna content nyingi sana. Hivi juzi juzi kati niliona umeposti before vuguvugu la kina Country na Konde Gang na vitu vya namna hiyo. Ulisema kuwa ilipostiwa ile alionekana Salamu yuko na Sarah kule Zanzibar kule, na wakashare wote kwenye Insta story zao na vitu vya namna hiyo. Mambo yakaja kuwa mengi baada ya Sarah pia kushare kwenye Insta story, aliandika S afu kikopa design fulani kama beach hivyo. Watu wakawa na connect wakasema kwamba Sarah na Salam design kama wana date na vitu vya namna hiyo. Lakini pia siku ya leo nimeona kwenye page yako ya Instagram umesema kuna vitu ambavyo vinaendelea which is masuala ya mahakamani za chini sasa hizo masuala ya mahakamani na vitu vya namna hiyo. Kwanza hebu tuweke sawa, mahakamani ni nini na nani, Sarah na nani?
Kwanza niliweke sawa swala la kuhusu Salam na Sarah. Wale walikutana Zanzibar. Salam walikuwa kwenye mambo yake ya New Year huko kukaribisha mwaka mpya, na Sarah alikuwepo kwenye mambo yake, alikuja Tanzania, tulimuona juzi mwenyewe aliposti. Walikutana sio kwa ubaya, walikuwa waongei, lakini Sarah mwenyewe ndo alimshobokea Salam na vitu kama hivyo, meneja anamtaja meneja hivyo, kama vilikuja kutembea, maana unajua akili ya pombe, kama walitembea basi walitembea kwa akili ya pombe, umeelewa vizuri. Lakini mimi na wewe hatufahamu kwa sababu Salam ni rijali, baba na familia, Sarah binti mrembo. Kwa hiyo kama wewe rijali ukimwona mtu binti kama yule pale huwezi kumwacha salama. Kwa hiyo kama limetokea, mimi kwangu furaha pia, lakini Salamu alikuwa kwenye hengo zake na huyu alikuwa kwenye hengo zake, wakakutana.
Na kuhusiana na masuala ya inasemekana Sarah amekuja na mama yake.
Yes, Sarah amekuja kufata mali zake. Sarah yupo hapa kwa ajili ya mali zake na tarehe 11 na nimesikia kesi ndio inaanza kusikilizwa mahakamani tarehe 11 ambayo ni kesho, sijui kama sijakosea.
Tarehe 11.
Yes, kesho leo hivi nahisi kama so sasa hivi linaunguruma huko au ni kesho, ni asubuhi limeunguruma. Kwa hiyo ni leo. Kwa hiyo Sarah anataka haki yake, na ukizingatia siwezi kuzungumza sana kwa sababu swala limeshafika kiserikali kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo siwezi kufanya mimi ndo hakimu nizungumzie nidadavue, hapana, nitajitia matatizoni, sitaki. Kuhusu umeuliza swali gani nyingine?
Pia baada ya Country na vitu vya namna hiyo, wewe ndo mtu wa kwanza ambaye ulianza kutupostia kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanaona kama ndo vile unawataka Konde Gang ni za ndani, ulitupa mapema kabisa kwamba Country Boy ana terminate mkataba pale Konde Gang, na mkataba ulikuwa ni wa miaka 10, watu wakasema kwamba mkataba ni wa miaka 2.
Za ndani.
Ulizipata wapi na ilikuwaje mpaka imefikia, na ni kweli kwamba ni mkataba wa miaka 10 ama miwili?
Kanuni za umbea huaga sisi hatumtaji mrengo ambaye anatoa habari. Yaani kinachotakiwa mimi jinsi nijue staili ya kuifikisha habari kwa wahusika wa Tanzania wajue.
Na wewe unasema unamlima block mtu akitaja majina.
Yes, vile ndo no doubt. Yani vile ndo inatakiwa kuwa vile. Ukitaja unalimwa block kwa sababu sheria hairuhusu kutaja mtu. Hata anayekuja kuniambia mimi umbea sipaswi kumtaja pale kwamba fulani kaniambia, na ndio maana hata ikija umbea wa picha nafuta majina na kila kitu. Ni kweli nilisema Country kutoka kwake pale alipokuwa kwenye uongozi wake wa zamani. Ni kweli ametoka, lakini ametoka Country akiwa na mkataba wa miaka 10 mule ndani. Lakini umechezeshwa ule mkataba, umechezeshwa uonekane ni miaka 2. Sasa hivi yeye ana mzungu, ana demu wake mzungu, nimesikia. Yes, ana mkataba, ana demu wake mzungu ambaye yeye ndo anamsimamia kila kitu. Ameona wewe msanii toka ameingia kwenye rebo, badala ya kwenda mbele anarudi nyuma. Huku akina nani wanamuacha, akina Lunya wanafanya vizuri, wanatusua, wana mandinga makali.
Lunya.
Na hapo zamani tulikuwa tunaona alikuwa anasimamiwa na kina Rooftop huko, alikuwa amesimama anapata mashow mengi nje ya nchi, anasafiri. Lakini toka ameanza kusimamiwa, yani ndio anazidi kutitia. Kwa sababu gani kutitia? Unaenda sehemu ambayo kiongozi mwenyewe anatamani pia mafanikio. Kiongozi mwenyewe ambaye anakusimamia wewe anautaka umaarufu. Ye mwenyewe kiongozi anahitaji kusimamiwa, kuongozwa. Umeelewa vizuri? Hii walizingatie kwanza. Je, unapoenda kujitia kitanzi, yule mtu anayekusimamia wewe, je, kamaliza? Nakupa mfano hai. Tulivyomtambulisha Zuchu. Zuchu watu waliacha kazi, walifanya kazi. Zuchu alitambulishwa takriban miezi 3 bila Diamond kuposti nyimbo yoyote wala drama yoyote kufanya. Umeelewa vizuri? Mbosso akitoa nyimbo, Diamond atoe nyimbo. Lavalava akitoa nyimbo, Diamond atoe nyimbo. Anamwacha msanii wake kwanza atoe nyimbo. Rayvanny akitoa nyimbo, basi huku Diamond anatulia kwanza, Rayvanny nyimbo zake ziende. Umeelewa vizuri? Huo ndio uongozi. Lakini chunguza toka yule msanii ameingia pale kwenye ile group. Hey, ndugu yangu anatambulisha wimbo saizi. Masaa mawili baada ya yeye kutambulisha nyimbo, kibosi kashatambulisha nyimbo, Insta story kashaandika jamani natoa nyimbo. Umeona eh? Kuna wimbo natoa. Na anatoa kweli, sio kwamba anatania. Umeelewa vizuri? Sasa umpi nafasi msanii. Watu hatujui. Mimi toka ukiniambia sasa hivi toka ameingia kwenye lile group mpaka leo hii nyimbo gani ambayo mimi naijua sijui. Sijui.
Semekana ametafutiwa connection hadi na Davido.
Sasa ambao nyinyi hamfahamu. Safari ilikuwa ni ya Ghana. Watu walienda Ghana. Walienda Ghana na kweli kwenda Ghana walimfuata Burna Boy.
Okay.
Umeelewa vizuri alivyoshindaga MTV. Walimfuata Burna Boy na kufanya walisema mimi kufanya kazi nyingine na vitu something like that. Umeelewa? Issue story ilikuwa hivi. Mimi ndo nakutana kwa mara ya kwanza. Walivyoenda kule kuna producer alimpenda yeye.
Alimpenda Country.
Yes, alimpenda. Kumpenda kana ni kwamba kumpenda vile swag zake nini, kwamba huyu anafaa, yes, anachokifanya. Huyu bwana mimi nataka nifanye naye, nampa zawadi ya kufanya naye video kali. Nafanya naye video kali yeye, yani ya kinyamwezi. Bosi kasikia. Bosi unamfanyaje video kali kwa huyu afanye video kali kuliko mimi, kushinda mimi? Haiwezekani. Kama unataka fanya na mimi. Kama unataka fanya na mimi kwanza, alafu yeye ndio utafanya naye baadaye. Yule producer alimfuata akamwambia, hivi huyu ni bosi wako kweli? Akamwambia kuna 1 2 3 4 5. Akamwambia, si unajua mwanaume unajua apilishage maneno, ananyoshaga maneno.
Nanyosha.
Ananyosha, kuwa makini. Basi toka pale. Wewe ni yani toka pale. Toka pale. Yani akutaka yule mwanamuziki apande. Alihisi atamuacha. Yani atavuma sana kwenye lile group kuliko wanamuziki ambao yeye anawataka. Umeelewa vizuri? Kwa alikuwa anamminya sana. Angalia, mimi nakupa hai. Juzi wakazuga kwamba Wanamuaga, wanapati kwamba tuondoka kwa amani. Ile yote ni zuga bobu. Ile yote ni zuga, haina ukweli wowote. Ile ni zuga, lakini ndani ya nafsi yake anaumia.
Ni kweli kwamba amelipa milioni 300?
Kulipa hajalipa, kwa sababu ile contract yao ilikuwa mwanzoni. Mimi nampongeza, labda niseme mwanasheria wake yeye yule ana akili sana. Kwa nini ana akili? Ulivyokuja mkataba, ukiondoka unatakiwa ulipe milioni 500. Umenielewa vizuri? Aliambiwa hivyo. Na wao wakasema kabla tujasaini mkataba na sisi tunaomba mtukubalie maombi yetu. Sawa, tutalipa tukivunja mkataba milioni 500. Lakini tutalipaje? Tuangalie vitu ambavyo mmeinvest kwake vina thamani ya milioni 500. Kweli vitu ambavyo mmemfanyia vinafika? Au ile crown ya Alopolo Kajala ndio kupewa yeye ndio milioni 500, crown ya milioni 12. Hapo ndo ukiingizaji ukaanza. Huwezi kumbinya kwa sababu naye mwenyewe alishakubinya mwanzoni. Kwa hiyo bwana, tunafanyaje Watanzania wasijue? Watanzania, mimi nilifika, nilivyotoka nje, nilifika airport nikalia machozi, nikalia kwamba nimetozwa 500, Watanzania wakanionea huruma kwamba Diamond ana roho mbaya, nikamtilia ubaya na vitu kama hivyo hapo. Haya, je, msanii wako huyu anaondoka milioni 500 vipi? Naomba Watanzania wasijue, tuweke mkataba wa miaka 2.
Okay. Naona hapo hiyo nzito hiyo.
Mchezo ambao yeye aliucheza, ambao alijua watu hawaufahamu, lakini watu wanaofahamu. Watu tuna mikataba mpaka miaka 10 na miaka 2.
Yote
Hatuwezi kuposti kwa sababu ni vitu ambavyo vipo vya kisheria.
vya kisheria.
Sio vizuri kuposti kwenye mitandao, lakini mikataba yote tunayo.
Sema katabiliwa bwana, mwaka huu atafanya vizuri. Katabiliwa atakuwa atampita paka Diamond.
Hakuna nani katabiri bwana tafutaga kiki tu hao bwana, ndio wanatuponza akaunti zetu zinafungwa.
She Sharif.
Shehe uache kwenda kuazini huko kutuongoza katika ibada uje kutabiri watu, si uongo. Aende zake bwana.
Bwana ni za ndani sasa, za chini. Maana Juma wewe bwana unafahamu vitu vingi. Za chini inasemekana kwamba Rayvanny mkataba na WCB umeisha.
Mkataba?
Na WCB umeisha.
Kwa nini unasema mkataba Rayvanny na WCB umeisha?
Watu wana connect vitu kwamba Rayvanny pia ni moja kati ya watu ambao ni ma influencer wa Wasafi Bet, na of course yes ni influencer, lakini mpaka sasa hivi Rayvanny hajaposti kitu chochote kuhusiana na Wasafi Bet, which is ni kampuni ambayo hafanyi nayo kazi. Umenielewa? Lakini influencers wote ambao walikuwepo pale wote wanaposti na vitu vya namna hiyo. Watu wakawa wanasema kwamba za ndani sasa kwamba Rayvanny anasimamisha lebo yake na kuna mtu ambaye amempata, wanaiendeleza lebo yake na mkataba wake umekwisha na amelipa, nafikiri imesemekana ni bilioni 1 kitu kama hiko.
Hapana, sio ya kweli. Rayvanny yupo na wewe umetoka ofisini? Hujaona gari ya Rayvanny ndani imeingia? Rayvanny anashinda hapo. Umeelewa vizuri. Kuhusu kuposti au kuto kuposti ni jambo la wao, makubaliano yao, kwa sababu mabalozi wa Wasafi Bet tupo wengi. Umeelewa vizuri, na yeye alipiga mpaka picha Rayvanny. Umeelewa vitu kama hivyo hapo. Huwezi jua makubaliano yao katika malipo ya Wasafi Bet. Unajua huwezi kuniambia mimi mshahara wangu wa Wasafi FM eti ndo basi nikiona hata Wasafi Bet ni posti tu mradi basi nimeajiriwa Wasafi FM. Hapana. Ile contract ni nyingine na Wasafi Bet nyingine. Kwa hiyo labda wao hawakufikiana mwafaka, yani ile labda sijui niliweke vipi. Umeelewa vizuri? Lakini kwenye ubalozi yupo na tupo naye kwenye grupu Rayvanny.
Za ndani ni kwamba ni bwana harusi. Nimeona umeposti kwenye page yako ya Instagram kwamba bwana harusi kamposti na Paula makopa kama yote. Ni nini hichi mzee?
Hilo liko wazi. Rayvanny anakuja kumuoa Paula, na Paula anarudi kutoka shule mwezi wa 6, akirudi mwaka huu hapa, akirudi anakaa kwa maana hii ni likizo kubwa.
Sita mwaka huu.
Mwezi wa pili wanafunga chuo, lakini ni likizo ndogo ya miezi miwili. Wakishafunga, kwa hiyo akasema mimi siwezi kurudi na nitakaa mpaka nisubiri likizo kubwa. Likizo kubwa ya kwake ni mwezi wa 6. Mwezi wa 6 wakifunga chuo anakaa miezi 6 ndo anarudi tena chuo. Umeelewa?
Kwani anasomea nini?
Anasoma vitu vingi, anasoma udaktari jamani. Anapenda mambo ya udaktari. Kwa anasoma udaktari. Kwa hiyo Paula mamake alivyoenda kule juzi, walienda kwa ajili ya New Year na kuwajulia hali na vitu kama hivyo, lakini pia alienda kumuuliza kwa mara ya mwisho Paula, umeridhia ndoa ama unataka ndoa kwa sababu ya ushabiki Ama unataka ndoa kwa sababu uonyeshe watu unataka kwenda kuolewa? Kama mimi nimeridhia. Basi jibu nitakarudi nalo, umekubali.